Kuna tofauti kubwa kati ya vifaa na vifaa bora. Sasa ili upate vifaa bora vya ujenzi, tembelea Faircell Hardware, Chake Chake, njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba, ukajipatie mabati aina zote ya kuwezekea, shower tubs bora na za kisasa, tiles imara na za kupendeza, water pumps bora na za kisasa, air condition madhubuti aina zote, pamoja na vifaa vingine mbalimbali na bidhaa bora kutoka Uturuki na China katika vifaa vya ujenzi. Kumbuka, Faircell Hardware ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Faircell Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0777660690. Chake Chake, njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba. Nyote mnakaribishwa.
Kwamba wanaopendana vyema kuingia ndoani, ndoa kuvumiliana, alo kamili hakuna.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Asubuhi na mapema kuliko ni una hema, unakotoka salama au mambo sio sawa. Mbona umehamanika, kipi kilichotendeka? Zimekuzonga pirika, kipi unakimbilia?
Jana nipokea simu, kuna jambo la muhimu, niende Dar es Salaam mapema ninangojewa. Tunaenda mikoani, kuna ishu niamini, dili la pesa jamani, maokoto yapo sawa.
Niambie hilo dili nilijue tafadhali, kama ndio zuri kweli wende na mimi pamoya. Kama pesa mimi sina, mkavu unaniona, na madeni kila kona, nishabadilisha njia.
Dili ni letu vijana, wewe ni mtu mzima, mambo ya kisha kusoma, kaka nitakutumia. Naondoka mwezi moja, nende fanya hiyo haja, nikimaliza na kuja, usijali na kwambia.
Tukiungana wawili kulifanya hilo dili, tutapata mara mbili pesa nyingi nakwambia.
Kweli
Tutamaliza haraka kwenye muda muwafaka, twende pamoja nataka nipate kusaidia.
mama tabaki na nani, bora ubaki nyumbani, hasa hii Ramadhani mutafutari pamoya. Tutamtia upweke akibaki peke yake, nenda kachume apike, pesa nitawarushia.
Kama hivyo nawe basi baki ufunge na sisi, wende mfunguo mosi mwezi ukishajishia. Uzuri wa Ramadhani ufunge kwenu nyumbani, Tuende misikitini tarawehe kwa pamoja.
Hili ndo limetokea, siwezi kulingojea, bahati sitachezea, nikaja nikajutia. Omba nikafanikiwe, nilofata likawe, niko pamoja na wewe, si kama na wakimbia.
Mwaka jana Ramadhani ulienda mikoani, na mwaka huu kwa nini unataka kukimbia? Fununu zinasikika Ramadhani ikifika, wewe ndo unaondoka, hilo tumeshalijua.
Hayo maneno si kweli, apuze tafadhali. Hao wananikatili sana, wananizulia. Mie naenda kwa kazi, sendifanya upuzi. Achana nao simazi, wasije wakakutia.
Si kweli huo uongo, unanipanga mipango, nikisha kumpa mgongo unabadilisha nia, unakimbia kufunga, huna unachokizinga, jua hilo kubwa janga, mwenyewe unajitia.
Alokudanganya nani, na wewe ukamwamini? Umezugika kwa nini? Nimesha kuelezea. Ni mishemishe za pesa, mie naenda kunasa. Hilo ndiyo lengo hasa, vipi unanikosea?
Kumbuka na mwaka jana mwezi ulipoandama, nyumbani ulikuhama, safari ukavumbua. Uliporudi nyumbani huna mia mfukoni, dili hilo dili gani? Sio kweli unazua.
Mambo yalibadilika, mipango ilipanguka, dili halikutendeka, nikawa nimetulia. Mwaka huu niamini, nikisharudi nyumbani nitakuwa na mapeni, mambo yamekaa sawa.
Mimi ndiye wako kaka, nimekuzidi miaka, usemayo bila shaka, siyapi asilimia.
Kweli
Mungu anajua sana yote yalofichikana, ya usiku na mchana atakuja yafichua. Fungani yetu faradhi, usijitie maradhi, visingizio vya kazi eti ndo ukajilia.
kaka, nimekufahamu, bure usini hukumu, nitaifunga swaumu huko nitapofikia. Kwa hilo nitajikaza, niamini nitaweza, nifunge nikimaliza, kazi ndiyo tarejea.
Usifanye masikhara ukaona kwako bora, kumbuka kuna akhera, kufana kufufuliwa. Kuna moto vile vile Unaowaka milele, kuni zake maumbile, walomu wasijalia. Kuna pepo bustani, uzuri haufanani, waja walioamini ndio watojaliwa. Jiulize akilini, kufanya amali gani? Umetanguliza nini? Kufunga unakimbia.
Yanatosha hayo kaka, kwa kweli nimezinduka, ujinga umenitoka, nimeanza kutambua. Na hii yangu safari kwa sasa nimeghairi, umeitambua siri, aibu najionea.
Mapema rudi kwa Mungu, Allahu muumba mbingu, akusamehe tangu nyuma yaliyopitia.
Ewe Ilahi ya Rabu, nisameheni na tubu, mja usiniadhibu, siwezi kuvumilia. Kweli nilitenda dhambi kwa vitendo vya unyambi, sasa naleta maombi, nisamehe ajalia.
Kweli. Amina Rabbi amina, akusamehe karima, nasi sote Islama atusamehe jamia.
Amin.
Ewe Ilahi Azizi, tunakuomba Mwenyezi, tujalie huu mwezi tufunge bila udhia. Kwa sote Waislamu, Ilahi Mola Karimu, tukinge na jahanamu, peponi twende kungia.
Kadi tamati utezi, zinatosha beti hizi, Biti Bogoyo mtunzi ndiye alowatungia,
Kadi tamati utezi, zinatosha beti hizi, tuzi ndiye alowatungia. Binti Bogoyo mtunzi ndiye alowatungia.
ndiye alowatungia.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.